Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzee na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Majaliwa charuka ukatili kwa watoto, baba aliyelawiti mtoto wake wa miaka 7 atiwa mbaroni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Meli ya Marekani kuzindua bandari mpya Tanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango wa karibisha China uwekezaji katika kilimo, habari katika ukurasa wa 2. Nape agiza kasi uwekaji huduma jengo la Papu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tetemeko la piga mikoa ya kati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TIC Mwanza kusajili miradi ya bilioni 300, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wadau wa usafirishaji wapagawa na tozo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele pamoja na gazeti Habari Leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni njia salama ya kufunga uzazi tayari imeanza kutumika nchini, wataalamu waeleza hatua za kufuata, ikichukua dakika 35. Mtu anapohitaji kupata mtoto anaweza kufungua kizazi na kupata ujauzito bila tatizo. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Miaka miwili ya jahazi la ACT Wazalendo bila Seif, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika minazi utajiri wenye fursa unaotoweka, habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika simulizi mtoto aliyepigwa na mwalimu madai ya kuiba keki, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika kisasi kifo cha mke chatajwa mauaji ya AKA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika inawezekana Simba kuifanyia jambo Raja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo, wagonjwa wapewa dawa zilizokwisha muda wa matumizi, habari katika ukurasa wa 2. Mchengerwa aanza na mambo matatu nyeti maliasili utalii, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika sheria kufumuliwa kuwabana wanaotupa watoto wachanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika JK mwenyekiti mpya tuzo ya chakula Afrika, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika uchunguzi kifo cha anayedaiwa kujinyonga polisi wakwama kuanza, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika tunawasha moto leo, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe ninalo gazeti Uhuru ukweli daima yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kukithiri matukio ya ukatili nchini, Majaliwa acharuka atoa maagizo mazito, habari katika ukurasa wa 2. Dkt. Mpango achochea kilimo cha biashara, habari katika ukurasa wa 2. Usiyojua kuhusu uvimbe katika kizazi, habari katika ukurasa wa 19. Undani ugonjwa wa macho kwa watoto, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika nyongeza boom ya waibua wanafunzi wa kike vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi watoa hofu wananchi bei za vyakula, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Brina ataka takwimu za sensa zitumike kupanga bajeti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ateua mwenyekiti, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo.
Lakini pia gazeti hili limeandika Rasia wataka wazazi kudhibiti watoto, habari katika ukurasa wa 4. Zanzibar Leo limeandika Migire awataka wahariri kuongeza ufanisi, habari katika ukurasa wa 18. Watu 18 wafariki kwa mafuriko Msumbiji, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ligi ya mabingwa Afrika, Simba vs Raja Casablanca leo Jumamosi saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Kwa mziki huu mtakwenda kuwaambia Mbrazil awafungia busta wa Arabu, Saido ndani, Mkude aibua gumzo Chama kama kawa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika ijayo CAF ni Februari 25, Vipers vs Simba. Mwanaspoti limeandika Feitoto BM33 iko hivi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Huko kambini Mayele yapanga mgao wa Samia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kurasa 8 maalum za Simba Yanga CAF. Lakini pia gazeti hili limeandika na leo tena Arsenal vs Aston Villa, mchezo unapigwa leo Jumamosi saa 9:30 Villa Park. Gazeti hili limeandika EPL leo Jumamosi ni Newcastle United vs Liverpool, mchezo unapigwa saa 2:30 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma inayopatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili leo, ikiwa ni sehemu ya 27. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, nyenye hamuogopi, Robertinho awapangia kosi la mauaji Raja, aingia na mbinu tatu za ushindi kwa Mkapa, Chama Saido wakabidhiwa show. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika kiungo Mazembe amtaja Faisal Yanga Sports Club, na atoa masharti matatu kwa beki la Chan. Lakini pia gazeti hili limeandika kisa Yanga Mazembe waingia ubaridi wa kumea basi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha AS Vita awapa Simba silaha ya kuwaua Waarabu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.